Tupo katika shehia hii ya Mfenesini katika kitaa huu Mfenesini Madukani, na kubwa zaidi kilichotuleta hapa leo ni ufuatiliaji wa changamoto za umeme mdogo katika maeneo mbalimbali ya Unguja. Lakini kwa leo hii tumekuja kuona mwendelezo wa kazi hii kubwa inayofanywa na shirika la umeme la kuweza kuhuisha ama kuboresha upatikanaji wa huduma hii ya umeme, na leo kama tunavyoona hapa kazi hii ya uwekwaji wa transformer imekamilika na tunamalizia hatua ndogo tu ya kuweza kuwaunganishia wateja wetu ili waweze kunufaika na umeme mdogo. Kumbuke tu kwamba uwepo wa transformer hii sasa unakwenda kuchagiza maendeleo ya wananchi wa wakazi wa maeneo haya. Tukumbuke tu kwamba kama tunavyoona sasa hivi hapa maendeleo makubwa yamefanyika, hasa kwa awamu hii ya nane ambayo inaongozwa na Daktari Hussein Ali Mwinyi. Tumeona kwamba maendeleo makubwa sana ya uwekezaji mbalimbali kama hapa tunavyoona sasa hivi hapa kuna skuli kubwa sana hii ambayo inaendelea kujengwa na skuli hii inahitaji nishati ya umeme. Kwa hivyo nasi hatukuwa nyuma sana, tumeona kama eneo hili linakabiliwa na umeme mdogo, basi nasi tuweze kuboresha mapema kabla ya kufunguliwa kwa shule hii. Lakini tu shule ambayo itanufaika, lakini pia wananchi wa eneo hili wa vitongoji vya Fenesini Madukani, Fenesini Mvuga pamoja na Mikadini watanufaika na huduma hii. Kwa hivyo tuendelee kuwa nasi hii na kuwaomba sana wananchi wawe na subra kwa wale ambao bado wanapitia changamoto hiyo umeme mdogo. Imani yetu ya serikali hii ya awamu ya nane ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anayetumia huduma umeme kupata umeme ili aweze kuweka tija katika kukuza maendeleo yake. Kwa hivyo tuendelee tu kuambia shirika la umeme lipo kwa ajili yao na litaendelea kuwaboresha huduma umeme kama vile ujumbe wetu unavyosema.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.